Tukianza ni kwa Rais William Ruto amesema Kenya na Poland zimejitolea kuimarisha ushirikiano katika nyanja za biashara, kilimo na mazingira. Rais Ruto alizungumza katika ikulu ya Nairobi alipomlaki Rais Andrzej Duda wa Poland ambaye yuko nchini kwa ziara ya kiserikali ya siku 2.
Rais William Ruto hii leo alimlaki Rais wa Poland Andrzej Duda aliyeko humu nchini kwa ziara ya kihistoria inayolenga kuimarisha uhusiano kati ya Kenya na Poland. Rais Duda alipokewa kwa taadhima ya milio 21 ya bunduki. Baadaye alikagua gwaride ya heshima. Wakati wa mazungumzo yao, viongozi hao wawili walitia saini mikataba miwili ya ushirikiano katika sekta ya kilimo na ustawi wa maeneo ya mashambani na uwianishaji wa ushuru.
These MOUs will cement our aspirations to promote bilateral partnerships in their respective sectors and open up new avenues for collaboration.
We also discussed modern tax policy, closing gaps in the public finance sector, in the tax sector. That is why the memorandum was signed on cooperation on tax solidarity.
Ushirikiano katika biashara, uwekezaji, uwepo wa chakula cha kutosha, mabadiliko ya hali ya hewa, teknolojia na uhamaji wa wafanyikazi pia utaimarishwa.
The development of the health sector here in Kenya, where Poland right now has a cooperation in this regard. I spoke about our experiences in terms of the construction of the Polish healthcare system.
Kuhusu kilimo, Rais Ruto alisema Kenya inatazamiwa kufaidika na utaalam wa ujenzi wa mabwawa kutoka Poland.
Realizing that Kenya being 85% arid and semi-arid, the requirement for water storage, water technologies use, and also dam construction for water harvesting is an important component of our development program.
Kenya pia inatarajiwa kufaidika na vifaa zaidi vya uhifadhi wa maziwa.
We already have 350 milk cooling plants around Kenya, courtesy of a program between our two countries. And I am looking forward to the speedy conclusion of the other 650 milk coolers that will help.
World's biggest producers and exporters of, among others, powder milk. So having said that, we are able to share our vast expertise and experiences. We have those experiences spanning tens of years, dozens of years in terms of modern milk production.
Rais Ruto alitoa wito kwa wawekezaji wa Poland kutumia fursa za uwekezaji zilizomo humu nchini Kenya, ikizingatiwa umuhimu wake kijiografia.
I invite Poland to consider Mombasa and Lamu ports as possible logistical hubs for exporting products, including grains, to the region and beyond.
Marais hao wawili pia walikubaliana kuhusu ubadilishanaji wa wafanyikazi ambao utatoa nafasi kwa wafanyikazi wenye ujuzi wa hali ya juu kutoka humu nchini kufanya kazi nchini Poland.
We have abundant, highly skilled professional labor, and Poland is a labor deficit country, and therefore we can establish a win-win framework. We look forward to fast-tracking this.
Rais Duda aliwasili jana kwa ziara ya kiserikali ya siku 2 kabla ya kuelekea Rwanda na Tanzania. Kamchemenza, Darubini.